Mialiko zaidi ya 60 ya kwenda Ulaya, kwenda wapi. Lakini bahati nzuri unapokuwa rais unakuwa na wasaidizi. Uko wewe rais, yuko makamu wa rais, yuko waziri mkuu, yuko waziri wa mambo ya nje ambaye jukumu lake ni kuzunguka nje. Na wale wote ninao. Ndio maana nimesema mimi kwa sababu ni rais wa Tanzania, muda wangu mwingi nitautumia kuzunguka kwa Watanzania ili nijue shida zao, ili nijue kilio chao. Niliomba kura kwa Watanzania. Kwa hiyo nizunguke maeneo mengi ya Watanzania. Na ndio maana mnaona nazunguka kwa gari. Ningekuja na helikopta hapa nisingejua eneo lile la barabara likoje. Ninazunguka kwa gari kama nilivyozunguka wakati wa kampeni. Nilizunguka kilomita 46,320 kwa gari. Nitafanya hivyo hivyo kwa kuwazungukia Watanzania ili kero zao niweze kuzijibu. Na hili ndio jukumu langu, na mimi nataka muamini hivyo. Kidatu oye! Kidatu oye! Kwa hiyo makamu wangu wa rais atazunguka kweli kwenda nje. Waziri mkuu wangu atazunguka sana nje. Waziri wa mambo ya nje yeye ndiye kila siku atakuwa anaenda nje. Na ndiyo maana anaitwa waziri wa mambo ya nje. Ni waziri wa mambo ya nje. Mimi kwa sababu niliomba mwenyewe kura kwa ajili ya Watanzania, nitazunguka kweli humu ili hawa mafisadi fisadi wanaojificha ficha niweze kuwaopoa na kuwaweka hadharani kwa manufaa ya Watanzania walio maskini. Mimi ni rais wa wanyonge, mimi ni rais wa Watanzania. Kwa hiyo nataka nielewe hivyo, na nafikiri hata wenzangu hapa wanaelewa. That is my principle. That is my principle. Na ninajua ukifanya kazi vizuri hapa watatusaidia tu. Ndio maana hawa wametusaidia kwa sababu wanajua mwelekeo tunaoenda. Ukipewa hela na wafadhili hawa ukazitumia vizuri, watakuletea tu nyingine. Na bahati nzuri katika nchi yetu, nataka niwaambie, sasa hivi inakopesheka vizuri kweli. Tumekopa hela kidogo mno kuliko zile tulizotakiwa kukopa. Tumekopa asilimia 32% ya GDP yetu. Kwa hiyo kuna room ya kukopa hela wakati wowote. Lakini pia tunajitahidi katika kubana matumizi yetu kwa kuanza kutumia fedha zetu. Zile fedha zilizokuwa zinatumika ovyo ovyo, na mafisadi walishaona hili ndio kimbilio lao, tumezidhibiti. Na ndio maana ndugu zangu wa Morogoro, mtaona wengine wanachukia sana. Ndugu zangu wa Masai na wafugaji wanafahamu, ukiwa na ng'ombe wako akaja akachukuliwa na simba, ukitaka kumfukuza simba kwenye mzoga wa ng'ombe, usipojihadhari simba yule anaweza akakuua na wewe mwenye ng'ombe. Anakuua wewe na ng'ombe anachukua. Hawa mafisadi ni kama masimba waliokuwa wamezoea kutuchukulia ng'ombe wetu. Na ndiyo maana ndugu zangu nimejitoa kwa uwazi kabisa kushughulikia hili swala. Swala la kushughulikia uchumi ni gumu mno kuliko kupata uhuru. Tulipata uhuru bila kumwaga damu. Na bahati nzuri chini ya uongozi mzuri wa baba wa taifa akasimama kidete kuanza kutetea nchi zingine nazo zipate uhuru. Msumbiji wakapata uhuru, Afrika Kusini wakapata uhuru, Angola wakapata uhuru, Zimbabwe wakapata uhuru na kadhalika. Lakini baada ya kupata uhuru, kama mnavyofahamu, baba wa taifa akatangaza Azimio la Arusha. Liliwaudhi wengi, hata ndani ya mawaziri wake wapo walioudhika. Nitatoa mfano mmoja tu, Kambona ilibidi akimbie na wengine wengi. Baba wa taifa alifanya jukumu lake la kutupatia uhuru, kuimarisha Kiswahili na kuwafanya Watanzania wawe wamoja.
Jukumu langu mimi kama rais wa awamu ya 5 ni kujenga uchumi. Uchumi wa Watanzania hawa ambao tumepewa utajiri sana. Kila mahali ni tajiri. Kuna milima hii hapa watu wanakuja kutalii. Ukienda Ulanga kuna madini ya kila aina, mbunge amezungumza. Ukichimba chimba kidogo unakutana dhahabu. Ukienda kidogo una almasi. Ukisogea juu kule Arusha una tanzanite, madini yanayopatikana tu hapa. Ukienda Mtwara kule kuna gesi ya ethane. Ukienda Ruangwa unakuta kuna graphite. Ukienda Rukwa kule unakuta kuna gesi inaitwa helium, inapatikana kwenye nchi tatu tu duniani. Ukienda Ngara huko utakutana na cobalt na coal. Kila mahali tuna chuma, tuna uranium. Nchi hii ni tajiri. Nataka niwaeleze ukweli, mimi nimekuwa waziri kwa miaka 20. Ninaifahamu Tanzania hii kila kipande. Tanzania ni tajiri. Kinachotakiwa sisi wote tusimame pamoja kwa umoja wetu, wala tusibaguane kwa mambo ya vyama. Na ndio maana mmewaona wakina Lijuakali hapa wananiomba mimi niwasaidie. Wanajua rais ni Magufuli wa CCM. Wanamuomba nani? Magufuli. Na wakimuomba Magufuli wa CCM, maana yake by implication wanawashukuru wana CCM kwa kumchagua Magufuli wa CCM ambaye ndiye wanamuomba. Kwa hiyo hawa sio maadui zetu, ni marafiki zetu. Profesa Jay nyimbo zake mimi nazipenda kweli, ndio maana nikamwambia hebu piga kidogo hapo lapo tuangalie. Maendeleo ni zaidi ya hapo. Na ndio maana najaribu kuwaeleza wananchi, ndugu zangu wa Kidatu, wa Mikumi, adui wetu mkubwa ni maendeleo. Tushikamane pamoja, tuijenge nchi yetu. Tupambane na ufisadi na rushwa. Miradi mingi watu walikuwa wanachomekea, lazima pawe na rushwa. Na ndiyo maana nimeamua kujenga Stiegler's Gorge. Ile ni ndoto ya baba wa taifa. Mwaka 1975 aliamua tuwe na Stiegler's Gorge. Baba wa taifa angefanikiwa kuijenga Stiegler's Gorge, tusingekuwa na mgao wa umeme. Tusingekuwa na matatizo ya umeme katika viwanda vyetu. Kwa sababu umeme wote unaotumika sasa katika nchi hii ni megawatts 1560. Tunaongeza mwingine pale Kinyerezi 1, Kinyerezi 2, Kinyerezi 6 ambao utakuwa na megawatts 650. Lakini Stiegler's Gorge ni megawatts 2100. Kwa hiyo tukizijumlisha na hizi zilizopo, tutakuwa na umeme mwingi ambao tutaweza kuuza hata kwenye nchi jirani, lakini na bei ya umeme itashuka. Hawa wenzetu wafadhili mnaowaona hapa Marekani, umeme kwa